Okay, good morning my dear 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 dears. Leo tunajifunza jinsi ya kusevu kibubu namba 3. Tulidiskasi wiki mbili zilizopita kibubu cha kwanza, cha pili na cha tatu. Katika maisha ya binadamu kuna asilimia 100 tu, jinsi ya kujigawanya hizo asilimia 100. Tulianza na asilimia 60 kibubu namba 1 ambacho ni food and shelter. Namba 2 tukadiskasi wiki iliyopita kibubu ambacho ni mavazi. Leo tunadiskasi kibubu cha namba 3 ambacho ni kusave, saving, yani savings zako binafsi. So kama ni mgeni karibu sana, subscribe, like, comment, share kwa wengine. Na kama ni mwenyeji endelea kukaribia na kukaribia na kukaa, chukua kiti, chukua daftari, chukua kila kitu. Tukubaliane kwamba sasa hivi kila mtu ana account benki. Ameshafungua account. Na tunakubaliana mpaka sasa hizi wanafunzi wangu wote mnaosikiliza hapa, mna vibubu vitatu. Sawa? Ila leo nataka mkaongeze kibubu namba 4. Sawa? Hivi vibubu vitatu viache vichangamke. Hiki kibubu cha namba 4 nacho kiwepo. Sawa? Kwa hiyo tukikutana tena darasa letu la Jumatano nikukute una kibubu namba 4. Sawa mpenzi wangu? So subscribe jamani, kama huja subscribe, subscribe, share, waalike na wengine waweze kusikiliza, au sio? So leo tunajifunza kibubu namba 3 ambayo ni asilimia 25, sawa? Ili kutimiza asilimia 100. Una mapato, una mishahara, una chochote chochote kinachokuingizia kipato huku mjini, huku Tanzania, huku Kenya, huku Uganda, Afrika Mashariki, just grab it with, yani hivyo, hakikisha una save asilimia 25 tu. Sawa? So tunaigawanyaje hii asilimia 25? Tunagawa mara mbili. Asilimia 10 kwa asilimia 15. Sisi tunaelewana. Na hichi kibubu namba 3 naomba kiwe kinafunga. Kisio kile cha kubomoa bomoa, no. Hiki ni cha kufunga moja kwa moja. Kwa hiyo tutafuta kibubu cha asilimia 3 na kikopo tena cha asilimia 10. Kwa maana asilimia 10 utaweka kwenye kikopo, asilimia 15 utaweka kwenye kibubu. Sisi tunaelewana, nadhani sijapoteza mtu. So my dear dear, asilimia 10 tutapeleka wapi? Sasa sisi tunafundishwa kanisani, mapato yote Mungu anakuwezesha, umepiga nginja nginja, umepiga wapi, umepiga misele yako, umefanya kazi, umekuwa mfanyakazi bora ofisini au kwenye kazi zako mwenyewe, biashara zako mwenyewe, unajilipa mshahara. Jamani, ninaamini wafanyabiashara mnajilipa mshahara? Msiletee za kuleta kaza darasa jipya hapa. Haya. So ukapata income yako, imeshaondoa kodi za serikali, umeshaondoa NSSF, umeshaondoa makorokocho yote. Kama una mikopo ushaondolewa kila ingia benki kile cha kwako. Ehe, sasa ndo unakigawanyisha asilimia 25 unaweka pembeni. Kwa hiyo asilimia 25 inavunjwa, inabaki asilimia 15 kwa 10. So hii asilimia 10 inaenda wapi? Hii asilimia 10 tunarudisha shukrani kwa Mungu. Samahani, ambao hamjui fungu la 10, hapa ndio penyewe. Sisi tunaelewana? Yaani fungu la 10 ni hapa. Sawa? Ehe, kwa hiyo asilimia 25 kama ni laki tatu, asilimia 25 unapata laki tatu, unaondoa asilimia 10 ambayo ni shilingi 30,000 ya hiyo laki tatu. Inabaki 30,000. Sawa, laki mbili sabini inaenda kwenye asilimia 15. Hiyo unaiweka pembeni kwenye kibubu, uko unafungia kabisa ugusi. Sisi tunaelewana? Asilimia 10 sasa hiyo ndo unaiweka kwenye kikopo chako cha kufunga na kufungua. Mimi huwa nafanyaje? Biblia inasema Malakai, leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana. Hii ni kiwemo chakula nyumbani kwangu. Sawa? Ehe, hatutaki kumuibia Mungu sisi Wakristo wote, na tunajua yani Formula 1 ni hiyo tunatembea nao, fungu la 10 na dhabihu. So zaka kamili maana yake ni fungu la 10 ambao umepata hiyo 30 na dhabihu. Dhabihu ni sadaka ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunazichanganya pamoja ili kupata zaka kamili. Sisi tumeelewana wanafunzi? Narudia. Fungu la 10 umepata hiyo 30,000 kwenye laki tatu yako, sawa? Dhabihu ni sadaka yoyote ya shukrani. Unamshukuru Mungu. Inaweza ikawa 5,000, inaweza ikawa 2,000, inaweza ikawa 1,000. Ni wewe unavyomshukuru Mungu jinsi alivyokufaitia ukapata hiyo laki tatu. Sisi tunaelewana? Ehe. So itakuwa 30 labda na 31, 30 32, 30 35. Sisi tunaelewana? Hiyo ndio inaitwa zaka kamili. Ukisikia Malaki 8 anasema leteni zaka kamili. Ndio zaka kamili. Imechanganywa fungu la 10 na nini? Na dhabihu. Tumeelewana? Kwa hiyo itakaa kwenye kikopo chako, utaweka pembeni. Ukishaweka pembeni, mamdogo anti, utaomba Mungu, utamshukuru, utaambia Mungu na kusikiliza, nipeleke wapi hela? Biblia imesema kwenye Agano la Kale, fungu langu la 10 anaelekeza Mungu pa kupeleka. Upelekee Mlawi ambaye ni mchungaji wako, mtumishi wa Mungu, mjane, yatima, sawa, au muhitaji yoyote anayekufuata. Nadhani tukisema Mlawi tunaelewana, mchungaji wako.
Yatima, unafahamu yatima ni nani? Mjane, unafahamu mjane ni nani? Alafu mgeni, sawa, mgeni wameandika Biblia mgeni. Mgeni ni yule anayekuja kwako anakulilia shida, ndio tunasema muhitaji. Sasa sio kila mtu atakuja anakulilia shida utatoa. Sisi tunaelewana. Unatakiwa uwe muombaji, na mpaka sasa hivi umeshajua jinsi ya kumsikia Mungu wapi upeleke hela yake. Hii fungu la kumi, hii zaka kamili sio ya kwako. Sisi tunaelewana mamdogo anti. Sisi tunaelewana kaka mzuri. Sisi tunaelewana kijana. Hela fungu la kumi sio ya kwako, ni ya Yesu. Kwa hiyo sikiliza maelekezo, anataka umpe nani. Mimi nakumbuka niongea haraka haraka. Nilikuwa nawekaga hizi hela naziweka baada tangu nimejua hiyo ukweli. Naweka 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 naweka. Sasa Mungu, fungu la kumi lina muda, linatakiwa litoke. Kichelewa tu muda umechelewa muujiza. Na asali usiku naamka, Mungu nipeleke wapi hela yako? Sio yangu, ni ya kwake. Mimi nimefanya tu ile kumheshimu Mungu. Mungu ulisema nitoe, nimetoa, hizi hapa. Nipeleke wapi? Zikakaa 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 zikafika milioni. Mungu nipeleke, asipati chochote, siambi chochote, siambi niende kanisani nakosa amani kupeleka kwa Mlawi, nakosa amani kupeleka kwa yatima, nakosa amani kupeleka kwa mjane. Mara siku nimekaa zangu, niko zangu wapi? Rotana. Johari Rotana, mzee wa Rotana mimi. Basi jamani, story kidogo jamani, mchangamke. Kwa hiyo comment kama una shida na kuhusu kutoa fungu la kumi na dhabihu. So nimekaa Rotana napiga zangu brunch nini nini, akaja waiter. Kunajua kuna wale mawaiter wanakufuata wanakusaidia kusave. Basi akanisevia mara ya kwanza. Naona napata amani nafunguka. Nikasema sijui bwana. Basi mara pili alivyokuja kunisaidia nikamwambia, vipi dada, unaendeleaje? Salama mama, uko poa? Unaendelea vizuri? Nikamwambia naendelea vizuri. Hamjambo nyumbani? Yaani maneno akawa yanatoka, hamjambo nyumbani. Mbona unaonekana umechoka hivi? Hebu kaa. Haturuhusi kukaa. Basi akaenda karudi. Ile anarudi mara tatu, Mungu ananiambia ile hela mpe huyu dada. Yaani life bila chenga. Yaani sikudanganyi. Ile hela fungu la kumi mpe huyu dada. Nikamwambia dada, samahani, najua uko kazini. Naomba namba yako ya simu. Mbona Mungu ananielekeza kitu kwako? Yule dada alikaa chini akalia, akalia machozi. Sasa ndio ujue ya Mungu inavyofanya kazi. Basi akaniambia nakupa namba yangu sababu niko kazini. Tutawasiliana. Basi baada ya pale nikawasiliana naye, tukakutana nje ya pale, nikamsikiza ana matatizo lukuki na kimshahara chake hakitoshi, alafu plus ni yatima, hana baba wala mama. Kwa hiyo nikachukua ile hela nikaiombea, nikamkabidhi. Nikamwambia Mungu alielekeza nikupe. Sawa? So sisi tunaenda kudine, tuna dine with a purpose. Tuna brunch with a purpose. So tunajiendea hata kwenda huko kwenye mabranch waga tunamuulizaga Mungu. Ever since nimetoa ile hela, trust me, milango ilivyofunguka sijawahi kuelewa. Nilivyosafiri sijawahi kuelewa. Nilivyopata mara elfu maelfu, Mungu anasema nitafungua madirisha ya mbinguni yaweze kukumwagikia. Nilifunguliwa madirisha mpaka nikachanganyikiwa, nikatamani hivi Mungu tena hela nyingine ije jamani, nimpelekee tena huyu mtoto. Lakini once once on time, ndio maana nakwambia fungu la kumi liende on time, timing. Mimi nilimsumbua Mungu, hii hela nipeleke wapi? Time, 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 time. Nikaa nasukuma niende branch Rotana, branch Rotana, branch Rotana. Haya nikaenda basi, kasema Mungu naye kasikia maombi yangu, mzee wa Rotana niko hapa. Kumbe ndo napeleka hiyo hela. Ever since, Mungu wangu, kipi jamani, kipi nitalia kwa Mungu mimi? Amekaa kimya. Hakuna kweli, hakuna. Oya, subscribe, hizi ni story. So asilimia 10 tumeelewana? Haya, tuingie kwenye asilimia 15 sasa kati ya ile 25. So una 300,000 yako, asilimia 15 inakuwa 270,000. Sijui sisi tunaelewana? Hiyo 270,000 sasa ndo unaificha kwenye kile kibubu chetu kile cha namba 3 sasa. Kile kibubu kinakaa huko, hiyo hela hakuna kutoa, na ikitoka ni baada ya miezi mitatu inaingia benki. Sisi tunaelewana? So mimi kama mimi na bank account, let's say na bank account 3. Bank account ya kwanza ni inaingia mshahara, sawa? Bank account ya pili ni ya kulipia online stuff, Netflix, Showmax, sijui nani Max, kununua vitu online, yani account specific kwa ajili ya kununua vitu vya online, sisi tunaelewana? And then bank number 3, hiyo ni account ambayo sigusi. Yaani ukisikia dharura, sijui nani kajinyea, kagongwa na gari, ni hapo. Haiguswagi hiyo account. Yaani imetoka yani ile dharura dharura kweli, ndio hii sasa asilimia 15 kufundisha saving. Sasa hii asilimia 5 itatumika kwenye nini? Matibabu. Wewe mpaka saa hizi mwezi wa 3 huna bima. Kwanza happy March everyone jamani. Tuliozaliwa March tujuane jamani, comment wenzangu tuliozaliwa March, happy birthday in advance. Takuwa na wish happy birthday kila siku. Matibabu. Mamdogo, Una life insurance wewe? Unajua what is life insurance? Life insurance unaenda unakata bima ya life, ya maisha. Kwenye life insurance mamdogo, utachukua mkopo kokote. Sisi tunaelewana? Kokote. Nisikize mimi, kokote. Benki, sijui wapi, sijui wapi, sijui mkopo, ni life insurance hizo wanataka. Sasa inakuwaje wewe hujakata life insurance mpaka sasa hivi? Sisi tunaelewana? Life, bima ya maisha. Sisi tunaelewana? Asset zitatulia, lakini life insurance itasonga. Na sio ghali, ndio nasema hii asilimia 15 ifanye hiyo kazi. Alafu kingine ambacho utasave kwenye asilimia kitatumika ni health insurance. Bima ya afya ni tofauti na life insurance. Bima ya afya, una bima mamdogo, ukiumwa au ukianguka sasa tunakutibia na nini, tunachanga au kuna bima yako au tunakuchangia tu nauli ya kufika hospitali. Ehe, kwa hiyo itumike kwenye. And then kuna bima nyingine, kama una nyumba yako, bima ya nyumba. Nyumba ikiungua moto, sijui nini ikiungua moto, ehe, bima ya nyumba yako. And then we have car insurance. Ukigonga mtu, bima ilipe. Ukigongwa, bima ikulipe kwa wakati. Usiwe mambo tena ya kuumiza umiza vichwa. Unaendesha gari mjini hujakatia bima wewe, mpaka trafiki ya kusimamisha kwambia wewe ete kosa 30,000. Yaani kila siku unatoa 30,000 30,000, ukizijumlisha unapata bima. Sisi tunaelewana? Ujue kwamba sio ruhusa kuendesha gari kama una bima ya gari. Ehe, kuepushia majanga, wanakusaidia, sio kwamba wanakuonea. And then asilimia 15 hii itatumika kwenye vitu gani vingine? Ada za watoto. Hiyo haiguswi. Mwaka mzima tuna save. Kwa mfano umesave hiyo 270,000 mara miezi 12 ni 2,400,000. Inatosha kabisa kusukuma ada hapo. Ada za watoto, ada tunalipaga awamu ngapi? Sijui 4, sijui wengine 2, sijui wengine 3, wengine 6. Hapo ada ndio inacheza. Sawa eh? And then kingine kitasaidia kwenye nini? Kwenye majanga, misiba. Fulani kafariki, haya mchango jamani, wana ndugu tunasafirisha, tunapeleka Moshi, tunapeleka Arusha, tunapeleka Singida, tunapeleka Dodoma, tunapeleka Morogoro, tunapeleka Tanga. Ndo hapo unachanga mama. So kila siku wewe misiba unaenda kuosha vyombo. Save hela nyau wewe. Nakwambia ukweli, mimi mama yako, mimi dada yako. Utoe mchango kwenye misiba kwa sababu leo kwa mwenzako, kesho kwako. Kwa hiyo unapanda mbegu. Sisi tunaelewana? Ehe. Harusi, mtoto wa mjomba anaoa, mtoto wa shangazi anaoa, sio nani, mjukuu anaoa, changa mama mdogo na uchangiwe. Sisi tunaelewana? Jaza ujazwe. Give it will come back to you. Toa itarudi kwako. Good measure pressed together, shaken down and run it over. Ndo hivyo, ukitoka kwenye misiba na utakuja kusaidiwa. Tena sio utoe ukae, utoe uende mama mdogo anti. Ehe, sisi sio machizi. Utoe na tukuone. Tena tukuone kweli kweli. Na kwenye harusi tukuone, tukuone kweli kweli unakata kiuno. Sisi tunaelewana. Na msiba tukuone, tukuone unalia, tukuone unaosha mavyombo, tukuone unasaidia chochote, kubeba jeneza, kufanya chochote, ehe, kukaa na mfiwa, kumbembeleza, kumpigisha story, asahau sahau, afurahi, acheke. Japo kwenye msiba ni ngumu, lakini takiwa kwenye vipaji. Ehe, kingine, wewe kila siku unakopa. Nakopa mimi nakopa. Mkopaji maarufu mjini. Acha kukopa, save asilimia 15, hiyo ndio itatumika. Mtu anakuja na shida zake, hiyo naomba nikopeshe 500,000. Ah, 500,000 eh. Utanipa asilimia ngapi? Asilimia 10 faida kwa mwezi. Sasa hapo mtu ana shida na wewe unachekecha. Ehe. Watu siku hizi wanakopesha asilimia 10 huku mtaani jamani. Ehe. Ukiwa na shida utakufa. So unamkopesha 500,000 kwa asilimia 10 kila mwezi anakurudishia. Akikaa nayo ndio riba inazidi kuongezeka na unapata faida. Ikirudi 500,000 yako na faida juu. Sisi tunaelewana? Ehe. Last but not least, wale ambao tunapenda kwenda gym, wale ambao tunapenda kwenda golf, wale ambao tunapenda kwenda tennis, wale ambao tunapenda kusafiri Ulaya, Ulaya. Sisi tunaelewana? Ulaya, Ulaya. Soma mdogo anti, hapa penye kusevu ndo hela zinakaa humo. Sasa kweli mishahara haitoshi. Utakapokuja kibubu namba 4, nitakuelekeza jinsi ya kutengeneza side hustles ambazo utatenga pia asilimia fulani iingie, asilimia kubwa iingie kwenye hii asilimia 25 ya kusave. Ehe, unataka kwenda Formula 1, unataka kwenda sijui Art Gas, Art Basel, unataka kwenda sijui Fashion Week, Dubai, sijui Dubai, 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 sasa hivi Dubai kumefungwa, tutakoma nakwambia, tunaopenda Dubai. Ehe, si unataka kwenda wapi? Ni hapa mamdogo anti. Sisi Tunaelewana? Ni hapa asilimia 25. Ukiona mtu anaringa anaringa, ni hapa asilimia 25. Huyu anaishije mjini? Kajipanga. Mjini ni mipango mamangu, na mimi niko hapa kusaidia. So wale tunaoenda gym ni hapa tunatenga hela ya gym kila mwezi, ni hapa tunachomoa na gym, gym with a purpose. So gym una gym una gym huku unapiga miwali kwenye chakula. Unapunguza wali, unaongeza nyama, unaongeza mboga mboga, unaongeza matunda. Afu ukipiga gym mambo wa punguza carbohydrate, ongeza vitamini, ongeza protini, afu uje upige gym ndo utakasa. Tumia hela vizuri. So unapiga miwali huku michipsi, afu unaingia gym, haihusu. Sisi tunaelewana? So tuishie hapo. Naamini kibubu namba 3 umeelewa mwana kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa wengine mamdogo wangu. Tukutane tena Jumatano Jumatano kibubu namba 4. Nilikwambia tenga kibubu namba 4 nikufundishe side hustle. Kesho nitakuwa na darasa ya jinsi ya kutafuta pesa, jinsi ya kuwa milionea. Bado tuko milionea daraja D, milioni 1 mpaka milioni 50. Ujue jinsi utakavyozipata hizo hela kama side hustle na jinsi ya kuzisevu. Tutaongea duniani, tutaongea Jumatano jinsi ya kusevu asilimia, jinsi ya kusevu kibubu namba 4 kwa kupitia side hustles. Side hustles ni nini? Una ajira yako lakini una passion na vitu vingine. Kwa mfano mimi ninapenda kuongea, ninapenda kuandika andika. So nimeandika vitabu vyangu vinauzwa Amazon, $5, $10, $20, inategemea na ukubwa wa kitabu. Ile watu wakinunua vitabu wakanunua wakanunua, ile ndio inaitwa side hustle, tofauti na mshahara. Okay, mimi nimeajiriwa, lakini Jumamosi na Jumapili nauza juisi. Ile juisi ni side hustle yako. Sisi tunaelewana? Mimi nina ajira, lakini pembeni hapo mimi ninapiga domo, ni MC weekend, ni MC katikati ya wiki. Ile ni side hustle, MC ni side hustle. Nasema side hustle au sio mnahitaji size. Sawa eh? Kazi ya pembeni. Ile nayo inaingiza kipato. Sasa jinsi ya kutumia ile hela. So unatumbua tu. Uje hapa nifundishe discipline ya kusevu, uache kutoatoa macho. Sawa mwana kwetu. Subscribe, like, comment. Darasa kamili linaendelea WhatsApp. Njoo jifunze A B C D ya kusevu. Ukae vizuri, uache kulialia, uache kumlilia Mungu. Bila fungu la kumi mamdogo, zaka kamili, utaendelea kulogwa mamdogo, wataendelea kupiga maisha yako, watapiga biashara yako, watapiga afya yako, watapiga watoto wako. Wazungushie na ulinzi wa Mungu. Sisi Wakristo hatuna ulinzi mwingine zaidi ya Mungu kwa kupitia Yesu Kristo ambaye ni Mungu mwenyewe. Subscribe, karibu sana.